Asante DJ, asante. Umemwona huyu ni mama yetu, mke wa Balozi Mwakwenda. Alikuwa anarudi kweli kweli. Nashangaa mmeshindwa na kumtunza shilingi 2000 jamani. Ah, mna roho mbaya eh? Rudia DJ, mama anataka atunzwe kidogo hapo. Rudia DJ. Mwekee hiyo hiyo iliyokuwa inaimba. Mwenye 1000 anamtunza. Jamani, mwenye 500, 200 anamtunza.
Kwa Yehova.
Asante, asante kwa kumtunza bibi jamani, asante kumtunza bibi. Asante, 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 asante. Sasa tutakwenda kupata neno fupi kutoka kwa familia ya bibi harusi mtarajiwa, namaanisha familia ya Mwashala. Shukrani yao itakwenda kuwa hivi. Tumethamini sana uwepo wenu, upendo wenu, umoja wenu pamoja na ushirikiano. Naamini kama sisi wakina Mwashala peke yetu tungeweka hii sherehe, msingekuja nyie, nadhani tusingefanikiwa. Maana wanasema sherehe ni watu na watu ndio nyie ambao mmejumuika pamoja na sisi. Toa basi Bwana akapate kuwajazilizia. Mungu awabariki sana. Na sasa sherehe yetu itakwenda kufikia mwisho. Tunasema asanteni sana na karibuni siku nyingine. Mungu awabariki.
Walikusikia ukifanya maombi, saidia hapa cha kubwa cha salama mpaka Mongo. Unajisaidia huku unatembea. Huku unatembea kama hivi. Ninafuta maneno yenu, ninafuta. Ninafuta maneno yenu, ninafuta.
Mbele za Mungu. Kwa sababu yenu wazazi ninaonekana mbele za watu. Oh. Asante wazazi kwa malezi mazuri. Asante wazazi kunitunza vizuri. Asante wazazi kwa malezi mazuri. Asante wazazi kunitunza vizuri. Asante wazazi kwa malezi mazuri. Asante wazazi kunitunza vizuri. Tangu tumboni mwako mama nilizawadiwa mimi mwimbaji nilipozaliwa, nawe baba yangu uliniombea sana kwa Mungu. Tangu tumboni mwako mama nilizawadiwa mimi mwimbaji nilipozaliwa, nawe baba yangu uliniombea sana kwa Mungu. Kwa sababu yenu ninaonekana mbele za Mungu. Kwa sababu yenu wazazi ninaonekana kweli mwimbaji. Kwa sababu yenu ninaonekana mbele za Mungu. Kwa sababu yenu wazazi ninaonekana kweli mwimbaji. Asante wazazi kwa malezi mazuri. Asante wazazi kunitunza vizuri. Asante wazazi kwa malezi.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu Ning'are. Yesu, Yesu, umenifanya ning'are. Yesu, Yesu, umenifanya ning'are. Yesu, umenifanya ning'are. Yesu, Yesu, umenifanya ning'are. Yesu, Yesu, umenifanya ning'are. Yesu. Haleluya. Kumtumikia Mungu kuna faida. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Yesu. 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 Yesu.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama Mungu asingekuwepo upande wetu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama Mungu asingekuwepo upande wetu, maadui walipotushambulia, maadui walipotushambulia,
wangetumeza hai, hai, wangetumeza hai, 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 wangetumeza hai, hai, wangetumeza hai, hai, hai.
Oh, hasira yao ilipowaka juu yetu, hasira yao ilipowaka juu yetu,
nani angetutoa mikononi mwao? Nani angetutoa mikononi mwao? Oh. Nani angetutoa mikononi mwao? Nani angetutoa mikononi mwao? Oh.
Ahimidiwe Bwana, Bwana wa mabwana,
Asiyetotoa mawindo kwa meno yao, asiyetotoa mawindo kwa meno yao. Oh. Asiyetotoa mawindo kwa meno yao, asiyetotoa mawindo.
Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Hapa hiyo bwana. Letela, letela, letela.
Wayesela sagombenge. Sasa washu ukali ukati.
Safi sana. Safi sana, safi sana. Asante sana studio. Inapendeza kweli kweli. Makofi na vigelegele kwa wazazi. Tusimame wazazi, tusimame. Wazazi walivyopiga vilemba vyao Tanzania wanajiandaa kwenda South Africa. Kumbe hiyo ni safari ya Umalila tu. Makofi na vigelegele kwa wazazi. Nilikuwa sijawahi kumuona Asaile akicheza na mke wake leo. Leo nimeona hiyo. Nitoe nafasi dada Suzan pamoja na kaka, mwende mkawachukue wageni tafadhali. Inapendeza kweli kweli. Asante sana. Sindikiza, sindikiza, wende wakawachukue. Wewe. Hii imekaa vizuri. Mmalila na Mpangwa, muone kwamba kumbe Wamalila wapo warembo mpaka Mpangwa akaguswa. Hebu studio walete hao waheshimiwa waweze kuingia ndani ya ukumbi kwa heshima kubwa. Wageni waalikwa, naomba tusimame ili tuwakaribishe wageni wetu. Studio, studio, studio. We, hii safari mzee, mmetoka wapi? Mmetokea?
Nimetokea Ilembo Umalila.
Sasa jamani, si tulijua Umalila huko hakuna lami, ni mavumbi tu. Cheki walivyonona jamani. Safi sana. Hebu kwa pamoja tupunge mkono kwa ajili ya kuwasalimia wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Namna hiyo inapendeza kweli kweli. Hebu niwape nafasi muweze kucheza. Warudishe, warudishe, warudishe. Floor manager, nisaidie kwa hilo. Yeah. Inapendeza kweli kweli. Studio, walete tafadhali. Wanaingia ndani ya ukumbi. Mambo hapa. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwao. Safi sana. Nikasema Wachina siku hizi kwetu wanaiweza. Yuko mtendee haki Mheshimiwa Bi harusi mtarajiwa Rachel anaingia ndani ya ukumbi. Nitawaomba mtakae vipi kila mmoja aweze kushuhudia miondoko yake. Sawa sawa jamani. Tukae hivi. Ukibarikiwa piga vigelegele aweze kuingia ndani ya ukumbi. Macho bwana. Wanaandaa fataki hapo. Mkae sawa sawa. Fataki hiyo.
Kina baba mko wapi? Kina baba mko wapi? Let's get on the dance floor. Cheza kidogo go down low. Kina dada mko wapi? Kina kaka mko wapi? Let's get on the dance floor. Cheza kidogo go down low. Koko niko niko nimefika utamu niko niko na kufuata huko. Anaweza sambua, onyesha ujuzi aliyekupa kungwi. Anaweza sambua yaliyomo ya Mungu nataka kujua. Koko niko niko nafanya mie piga saluti na kupiga jeki na kusafisha kama kapeti.
Kwenye chafu.
Afande mie piga
Najua mheshimiwa anapoingia rasmi lazima uipige ile fataki. Yupo kamanda kweli kweli, patroni wa bi harusi mtarajiwa. Safi sana. Zile ambazo zinaenda na wakati, moja hapo ni hichi. Mpambe anakuwa ni patron wa bi harusi mtarajiwa. Kwa mara ya kwanza tulikuja kuona kule Kigoma ikitokea kitu kama hicho. Hii sasa, hii ndio imevunja rekodi. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Anzi alivyopendeza na jinsi alivyoumbika. Mtoto ushepu unaita. Ile ukimwangalia tu akikusalimia uendelee na safari, inabidi umwangalie mwanzo mwisho anakoishia, ukaangalia hata miondoko yake. Mtoto hata kwenye ile miondoko miguu inaenda kwa zamu. Makofi na vigelegele kwa. Hata ingekuwa imetokea kugombea Miss Malaika, basi angepita nafasi ya kwanza. Mungu kamtengeneza kwenye unywele, akatulia kwenye ushepu, akatulia kwenye jicho ambalo linaangalia kwa mahesabu. Akatulia kwenye shingo, akaitengeneza ikafiti na mkufu wake. Akatulia kwenye kifua, mtoto kifua kikatanuka kidogo pale. Alafu Mungu akatulia kwenye tumbo, akaminya, akaminya. Huko chini kaachilia mtoto. Makofi na vigelegele tafadhali. Nguo yake hakuhangaika na ule uzuri wa dukani, jinsi alivyozaliwa ni original hivyo hivyo. Makofi na vigelegele tafadhali.
Binti msomi chuo, mtoto chuo. Inapendeza chuo, mtoto chuo. Hebu naomba kwa heshima kubwa mwapungie wageni waalikwa mkono kwa ishara ya salamu. Na tabasamu lake tapenda, inapendeza kweli kweli. Basi kwa heshima kubwa nimlete studio, mlete Mama Mevi aje atukabidhi mkononi mwa Mungu. Karibu uweze tukabidhi mkononi mwa Mungu. Usisahau na mimi MC nikatumike kama chombo.
Asante. Ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwema, unayetupenda kwa upendo wako wa ajabu mno. Ulikuwa pamoja nasi katika sherehe hii Bwana, kuanzia asubuhi hadi saa hii Bwana. Tazama tunaendelea na sherehe hii, mfalme wa ajabu. Baba, ninaikabidhi mikononi mwako Jehova. Ninaomba Bwana ukawe pamoja nasi, usituache wala kutupungukia. Kila mmoja Mungu kaza kumlinda, kumtunza na kumpigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya sherehe hii Bwana. Tunaomba Bwana ukatufunike, ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana, asante sana studio. Asante kwa maombi.
Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, nikuone, roho yangu sana, hatujaonana, napata shida sana, nataka niwe nawe, nakupataje pataje, nawe uko wapi nieleze,
Yeah. Yeah, vigelegele, vigelegele watu. Hapo hayo. Tusimame wote, tusimame wote, tusimame.
Nikikuta nitajuta kama nikikuta unanitania, maana moyo wangu nilikupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza nitakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, ukajua ni mambo ya
Asante sana, asante sana. Makofi na vigelegele tafadhali. Naomba niwaruhusu muweze kukaa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na bibi. Hebu nikupe nafasi Rech uweze kumkabidhi zawadi kipekee namna hiyo, zawadi uliyomwandalia namna hiyo. Studio tutakuwa namsindikiza taratibu.
Nikikuta nitajuta, kama nikikuta unanitania, maana moyo wangu
Hizo zawadi za kisomi bwana,
mimi ni mfungwa tena mjinga, gerezani.
kujali muda. Makofi na vigelegele tafadhali.
Kupenda wewe sijuti, maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa. Kupenda wewe sijuti.
Asante sana studio, asante sana studio, asante sana. Biblia imekubali. Mheshimiwa yuko vizuri, Kakupigia ile suti linganisha ambayo imeenda na wakati. Makofi na vigelegele tafadhali. Hiyo ndio mila na desturi ya Wapangwa, lazima pige suti linganisha kwa siku kama ya leo. Makofi na vigelegele kwa kijana handsome, kijana mpole, kijana ambaye hana matatizo, kijana hekima ya Mungu imetawala ndani yake. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Yeah. Basi kwa heshima kubwa mkaribishe kwenye hii sherehe ili ajisikie huru. Mshike mkono, shike mkono. Naam. Asante. Inapendeza kweli kweli. Makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana. Yeah.